Kutaniko lenye kujumuisha mateso chungu mzima na furaha iliyokuwa ukingoni kunyofolewa na mwekezaji kutoka ughaibuni, hatimaye matarajio na ndoto za miaka mingi iliyopita zinatimia kwa mara nyingine. Hii ni baada ya kuponyoka kwenye adhabu kali ya kulipa faini ya shilingi bilioni 5 na fidia ya shilingi milioni 250 kila mwezi, adhabu ambayo ingetakiwa pia kulipa riba ya asilimia 12, ambapo hadi sasa wakazi hawa wa Lupembe wangetakiwa kulipa bilioni 32, hukumu iliyotolewa miaka 7 iliyopita kabla ya rufaa kukatwa. Hukumu hii imefutwa rasmi na Mahakama Kuu ya Rufani baada ya kuamuru kiwanda cha chai Lupembe kilichokuwa na mgogoro baina ya mwekezaji na wakulima kurejeshwa mikononi mwa wananchi.
Haki ya wananchi kupitia serikali iweze kupatikana. Nataka niwahakikishie, siwezi kuongea mambo yote hapa, lakini mchakato huu ulikuwa ni mgumu sana, ulikuwa ni hatari sana, lakini leo nimekuja kuwajulisha kwamba tumefika mwisho.
Baada ya hukumu hiyo, wananchi wa Lupembe wamesema:
Tulichangia hizi fedha kutoka kwa baba zetu, na sisi pia tulipoingia ushirika tuliendelea kuchangia, na ndipo hapo ikaonekana kiwanda hiki tuna haki nacho, na tulinunua kwa mzungu Williamson.
Tutategemea kwamba watu watalipa kwa wakati, tunategemea watu watapata pembejeo, tunategemea watu watauza chai yao kwa muda, hawataibiwa tena kama tulivyokuwa tunaibiwa mara ya kwanza, tunapuuzwa mara ya kwanza. Sasa tutasonga mbele.
Pamoja nao hawa ni viongozi wa muungano wa vyama vya ushirika Lupembe Muvyulu ambao wanaeleza hatua inayofuata kwa sasa baada ya kurejeshewa kiwanda.
Walupembe tutulie, wawekezaji wakae ili tufikiri nini cha kufanya.
Tunangoja serikali GIC ihakiki kama amewekeza nini mle ndani, tujue amewekeza nini, maana huwezi kuingia tu ukachukua kitu. Mimi niko tayari kupokea baada ya serikali imekagua, itaniita, nitachukua kiwanda cha wananchi.
Mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 17 hatimaye umefikia tamati, ukisimamiwa kwa ukaribu na mbunge wa jimbo hilo la Lupembe.